Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Mzawa Jagame. Nafasi yangu ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake na Watoto Tanzania Albino Society, pia vile ni katibu wa Jumuiya ya Shirikisho la Vyama vya Watu Wenye Ulemavu Tanzania. Binafsi mimi napongeza sana kwa kazi iliyofanyika leo na Manara Foundation. Kwa nini napongeza? Ni jambo la shukrani sana kwa sababu amekaa amewaza na akafikiria kwamba ana uwezo alicho nacho kurejesha kwa wenzake. Hapa moja kwa moja naenda katika hata vitabu vyetu vya dini vinavyotuelekeza kwamba hata ukipata kidogo, midhali wewe umepata cha leo, basi iko cha leo kama ni kikubwa, basi unaweza kuwa na wenzako ambao wako wengi, usisumbue leo kaika cha kesho, wakati mwingine leo hana nafasi nzuri. Mimi nampongeza. Mara nyingi huwa namuona katika mitandao ya kijamii na mambo mengine mengine tu anafanya, mara ameenda huku, mara ameenda huku, ila kwa hili kwa kweli Mungu amzidishie na aendelee kumuongoza katika njia nyingine tena iliyonyooka na kuweza kuangalia na makundi mengine ambayo anaona kwamba yanafaa kulingana na uwezo wake. Vile vile natamani sana wazazi wote ambao wanalea watoto wenye ulemavu wasione kupata watoto wenye ulemavu kama wamepata tatizo. Hapana. Wachukulie tu ni moja ya mpango wa Mwenyezi Mungu na ni changamoto ambayo Mwenyezi Mungu amependa yeye kwa mapenzi yake. Wawalee watoto kwa utulivu na kuwapa stahiki zao kama wanavyostahiki, kwa sababu nao ni binadamu, wanahitaji mahitaji yote ya kawaida kama ambavyo wanahitaji mtu mwingine. Kwa hiyo wawalee kwa upendo na kuwapa elimu kama wafanye wajibu wao kama wanavyostahili, wasilete ubaguzi wakaona kwamba huyu ana changamoto astahili, huyu anastahili. Hapana, wawalee watoto wote kwa njia salama na wawape stahili zao kama wanavyostahili. Vile vile napenda kuzihasa tu jamii na mashirika mbalimbali, hata hivi vyombo vya habari kwamba kufanya jambo moja ni maamuzi kutoka moyoni. Sio kitu ambacho tu unasema lazima uwe na kingi, uwe na kitu kikubwa, uwe na nini. Hapana. Kile ulichokuwa nacho unaweza ukafanya, na mashirika mengine unaweza kumuiga Manara Foundation kwa jinsi alivyofanya, na wao wakafanya kwa wengine, hata kama hakufanya kwa watu wenye ulemavu, lakini bado wafanye kwa watu wengine wenye upendo, kwa sababu na wenyewe kuna watu wengi wenye uhitaji ambao wana uhitaji kuishi kwa pamoja kama hivi leo tumeishi pamoja, tumefarijika. Mimi napongeza sana. Lakini vile vile la mwisho kabisa, ingawa sio kwa umuhimu sana, lakini napenda kumwambia Manara Foundation, mimi nimemwambiaje, mimi ni katibu wa jumuiya ya wanawake na watoto wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania, shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nadili na wanawake wenye ulemavu wa aina zote, nadili na watoto wenye ulemavu wa aina zote. Kwa hiyo hata hili nao kundi ni kundi muhimu kwake, akaliona, kwa sababu akina mama mara nyingi ndio wanaachiwa mizigo, wanakimbiwa na waume baada ya kufanya nini? Kuachwa wanapozaa watoto wenye matatizo. Yote kwa yote, namuombea kutoka Mwenyezi Mungu amjalie, aendelee kumpa uwezo na vile vile amsimamie katika kila la heri anayolifanya Manara. Mungu amsimamie na kampuni yake foundation, Mungu awajalie waishi kwa uelewano na washikie katika heri zote. Na vile vile mwisho kabisa, bila kusahau, mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo wanawake, watu wenye ulemavu tujitokeze na kujiandikisha jamani, kwenye marekebisho ya daftari la kupiga kura tukajirekebishe ili tumpe mama miaka 5, isiwe miaka 5 tu ya maneno. Tujitokeze kwenda kwenye daftari la kupiga kura tukarekebishe kama tunavyotangaziwa na viongozi wetu, then ikifika mwezi wa 10 tuweze kumpa mama mitano. Asante sana.
Shukrani sana.
Mara salamu.
Kwema.
Kwema.
Sasa natamani tuzungumzie kwa ufupi sana hichi ambacho kimefanywa na Haji Manara, neno lako ni lipi kwake na kwa taasisi nyingine wengine wanaweza kuiga hichi ambacho amefanya ndugu yetu Haji Manara. Karibu sana, jitambulishe jina lako alafu utatuambia.
Kwanza naitwa Kasim Kibwe. Nipo hapa tukiwakilisha chama cha watu wenye albino Tanzania. Mimi ni mwenyekiti wa TAS Kigamboni, lakini nipo hapa kwa ajili ya TAS Tanzania, sawa. Jambo lilofanyika hapa ni jambo ambalo sisi watu wenye albino kwanza hatuna budi kutoa shukrani kwa sababu hatukulitarajia kabisa, lakini leo limekuwa. Tunashukuru sana na tunamshukuru ndugu yetu kwa moyo aliyokuwa nao na Mwenyezi Mungu kumkumbusha kama kuna ndugu zake wenye shida. Sisi upande wa chama tunasema asante, asante sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kumkumbusha kwa kadri anachokipata, basi aweze kutukumbuka watu wenye albino wenzie kwa Tanzania nzima.
Shukrani sana.
Haya.
Karibu.
Kwa majina naitwa Naila Omari. Mimi ni mweka hazina idara ya wanawake Katika chama cha watu wenye ualbino TASI Taifa. Kutokana na shughuli hii ambayo Haji Manara amekuja kuifanya leo hapa, sisi kama chama tunapenda kumshukuru sana. Mwenyezi Mungu amzidishie, aendelee na afanye zaidi ya hapa, asivunjike moyo. Sisi tunampenda zaidi na zaidi na zaidi.
Asante.